Tumesafiri kote nchini Kenya kupata wakulima wanaofanya kazi kwa bidii,
Tunataka kuwasherehekea huku tukiwapa msaada wanaohitaji kuboresha mashamba yao
kupata mavuno bora.
Na kuongeza faida.
Tutaona jinsi wakulima kutoka kila pembe ya nchi wanavyoweza kunufaika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu.
Na kujifunza kutoka kwa kila mmoja wao kwa njia nyingi.
Jiunge nasi kwenye hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima wakiboresha mashamba yao.
Karibu to the Shamba Shape Up Safari.
Jambo na karibu.
Kwenye Shamba Shape Up.
Leo tuko hapa katika kaunti ya Nyeri na Mlima Kenya.
kati ya Aberdares Hapa kuna udongo wenye rutuba
na tunamtembelea David na Milka Mathenge.
Wameweka ng'ombe na kuku
na pia wako na mimea mbalimbali.
Na hivi karibuni wameanza kuweka nguruwe.
Haya basi, twende tuone wanaendelea vipi
na jinsi ambavyo sisi tunaweza kuwasaidia wawe bora zaidi.
Twende kazi.
Twende.
Mathenge anaishi na mkewe Milka, rafiki wa jamii, na mtoto wao wa kiume wa miaka 12. Bwana David.
Milka, Tumefika.
Naam. Karibuni sana.
Tunataka kuona nini mko nayo hapa.
Mnaweza kuja niwaonyeshe.
Haya basi twende.
Kina Mathenge wana ng'ombe tatu wanaofugwa zizini.
Kwa sasa kuna nguruwe wawili, shamba la mahindi, maharagwe na nyanya,
kabeji, kahawa na matunda ya tree tomato.
Hey, shamba laonekana maridadi sana. Karosi, kazi yetu hapa imemalizika.
Ai, kazi yetu imekwisha, kila kitu kiko sambamba. Shwari kabisa.
Msiende. Nataka usaidizi kutoka kwenu. Kwa shamba langu la maharagwe liko pia na wadudu na waona. Tafadhalini.
Pia mimi niko na tatizo niko nalo. Niko na wale ng'ombe ambao nawafuga wana tatizo sana na minyoo. Na pia kuna kazi ambayo nataka kuanzisha ya kufuga nguruwe.
Kwa hivyo Tony, tulikuwa tumefikiria vibaya. Inaonekana tunahitajika hapa.
Kazi iko hapa. Tumekuja na wataalamu wetu, tutafanya kazi na nyinyi tuhakikisha kwamba mko shaped up kabisa.
Tutashukuru.
Sasa tuanze kazi, Karo.
Tuende kazi.
Haya. Haya basi, tusimamishe hema letu na twende kazi.
Tony.
Shamba la Bwana Mathenge na Milka bila shaka linaendelea vizuri.
Naam.
Lakini bado wangetaka usaidizi. Coopers wana mbinu ya kudhibiti kupe na vimelea.
Na mavuno watatuambia jinsi ya kuongeza mavuno.
Mimi kwanza nitashughulikia wageni katika boma hili, nguruwe.
Na mimi nitaelekea kule ambako amepanda kabeji, tuone mambo vipi.
Haya basi Karo, tuonane baadaye.
Tuonane.
Njiani kukutana na mtaalamu wetu wa kwanza wa siku ya leo, kulikuwa na habari njema. Majibu ya kipimo cha udongo kimeshafika. Kabla ya kupanda mazao yoyote, ni muhimu kujua udongo wako una afya kiasi gani. Kisha ujue unahitaji mbolea gani, na kama udongo unahitaji kuongezwa chokaa ya kilimo au jivu ndimu. Kupata uwiano sahihi wa virutubishi kwenye udongo kunaweza kufanya tofauti kati ya kupata mavuno duni na mavuno mazuri sana. Kwenye shamba hili majibu yanaonyesha pH ni kidogo na udongo una kiasi kidogo cha kalsiamu. Tunahitaji kuweka jivu ndimu mwezi moja kabla ya kupanda wakati udongo ni mkavu. Ongeza mbolea ya NPK yenye uwiano mzuri wakati wa kupanda. Tupate mkulima wetu na tumpe hizi habari njema. Mtaalamu wetu wa kwanza wa leo ni Joseph kutoka Unga. David anataka kuboresha biashara yake ya nguruwe. Bwana Joseph, vizuri sana kukupata hapa, naona unakagua kabisa. Bwana David, kwa nini unataka kufuga nguruwe?
Nafikiri kufuga hao nguruwe wangu kwa sababu ningetaka kuanzisha biashara ya kuwa na wauzia watu nyama za nguruwe.
Bwana Joseph, una ushauri gani kwa Bwana David hapa?
Vile naweza nikamshauri ni kuzingatia muundo wa nyumba yake. Ya pili ni lishe bora, na la tatu upate nguruwe bora. Kulingana na yenye nimejionea, nimeona muundo wa nyumba, sakafu tunasema inastahili kuwa imeinama upande wa nyuma, ndio maji ikiingia ama ukiosha irudi nyuma. Tena ukuta unastahili kuwa chini kidogo.
kuliko kwenye uko. Pia nyumba ikuwe imeangalia magharibi mashariki, kuzuia jua na upepo kuchoma na kupulizia kwa nyumba ya nguruwe direct.
Ni kwa nini hasa?
Hiyo hupea nguruwe zako stress na kukua kwao kunakuwa kumeathirika. Nyumba ni safi, hakuna chakula na hakuna maji.
Hebu muelezee ni kwa nini nguruwe anakatwa meno na pia anafanywa castration, ni kwa nini?
Kuna zile vitu tunasema ni kama routine, lazima huyo nguruwe apitie ndio mwisho mwisho hata kusumbua. Kitu ya kwanza ni kumdunga sindano ya iron. Hiyo kwa sababu maziwa ya mama haina iron ya kutosha, so lazima adungwe siku za mwanzo 3. Ya pili ni ile kukata meno. Kukata meno tunaifanya siku za mwanzo kuzuia huyo mtoto asiumize mamake akijaribu kunyonya. Ya tatu ni hiyo kucastrate. Tunasema kama huyo dume wako hutaki abreed kwa famu yako, unataka kumuuza, tunasema umcastrate mapema wiki za kwanza 3 ndio upunguze stress akikastratiwa akiwa mkubwa. Usipomcastrate akiwa mdogo, wale huwa wananunua wanaangalia, kwa sababu kuna ile taste inakuanga kwa nguruwe wa kiume kama haja kastratiwa, na watu wengi hukataa hiyo nyama.
Kwa kawaida mama hula kilo 2.5 za chakula cha Sow and Weaner. Akiwa na watoto anahitaji nguvu zaidi, hivyo unapaswa kuongeza kwota kilo kwa kila mtoto anayenyonyeshwa.
Kuna hao piglets ambao nataka kununua, pengine ningeanza kuwalisha namna gani?
Wakati wamezaliwa ama wakati umenunua, anastahili kukula Fugo Creep Pellets na anakula kuanzia siku ya 7. Wakati huo mwingine akiwa mdogo alikuwa ananyonya maziwa ya mamake.
Kuanzia siku ya 7 baada ya kuzaa, anzisha vidonge vya Creep Pellets kupiga jeki maziwa ya mama. Peana robo kilo ya vidonge vya Creep Pellets kwa nguruwe kwa siku. Hili linaendelea mpaka katikati ya wiki 6 na 8 wakati wanaanza kupewa chakula.
Akifikisha umri wa kuacha sasa kukula Fugo Creep Pellets, hiyo ni wiki ya 7 kuelekea ya 8. Unaanza kumintroduce kwa chakula inaitwa Sow and Weaner. Na hapo ndipo unaanza kuchanganya Fugo Creep Pellet na Fugo Sow and Weaner wiki ya mwisho, ndio azoee sasa, ndio umwachanishe na mamake. Na tunasema unatoa mama, unaacha watoto kupunguza stress.
Wiki ya 7 au 8, nguruwe wadogo sasa wamekuwa wanaitwa sao. Hivyo anzisha chakula cha Sow and Weaner. Peana kilo 1 hadi 2.5 za chakula kwa kila nguruwe kwa siku. Mama akiwa tayari kupokea mbegu tena, basi ni muda wa kuongeza chakula chake.
Wale wa kuuza kwa nyama utawa introduce kwa chakula inaitwa Fugo Finisher. Hiyo ndio aongeze nguvu na mafuta, ndio akuwe na kilo mingi. Tunasema ukifuata ile njia tumekupea ya ulishaji bora, akiwa na miezi 6 atakuwa na zaidi ya kilo 60.
Mwezi wa 4 au wa 5 au wakati nguruwe amefika kilo 40, mpe chakula cha Fugo Pig Finisher. Nguruwe anapofika kilo 60 kwenye umri wa miezi 6 au miezi 7, yuko tayari kuuzwa. Kulisha chakula cha Fugo Pig Finisher kwa kilo 2.5 mpaka kilo 3.5 kwa kila nguruwe kwa siku kuna kupatia kiwango kizuri cha nyama na mafuta kidogo. Bwana Joseph, soko la nguruwe liko namna gani?
Soko la nguruwe kwa hivi sasa iko, kuna yale makampuni kubwa kubwa yananunua, lakini pia kuna soko katikati ya wakulima. Wakulima wameanza kufuga na wameanza kukula.
Mtaalamu wetu wa pili leo ni Sami kutoka Osho. Milka amekuwa akikuza kabeji na ana wasiwasi kuhusu kiwango kikubwa cha wadudu ambao wanashambulia mimea yake.
Ile shida ya kwanza nimepata, kuna mdudu ambaye hukata namna hii, ni kama kurarua.
Yaani Sami, hii shimo ni dudu.
Mdudu huyu tunamuita the cabbage sawfly. Kuna mdudu mwingine pia huwa anasumbua, anaitwa diamond bark moth. Yeye hutengeneza mviringo mzuri. Huu ndio tunamuita DBM ama diamond bark moth. Wadudu hawa ni wasumbufu sana. Ni wadudu ambao ukinyunyizia dawa wanaitambua hapo mbeleni, na ukirudia hiyo dawa hawawezi kuondolewa na hiyo dawa. Na ambayo huwa kubwa wakati wa kiangazi, wakati hatuna mvua. Shida hiyo hukuwa kubwa sana. Kwa sasa Osho Chemicals tunakuletea suluhu, dawa mbili.
Dawa ya kwanza nitakuelezea inaitwa Halt. Halt. Dawa hii kile kiko ndani ni chembechembe za bakteria.
Naam.
Bakteria hii wakati umenyunyizia kwa matawi, mdudu huyo anasababisha magonjwa kwa ile diamond bark moth ambayo inakula mimea yako. Kwa hivyo dawa hii haitaweza kuzoewa na yule mdudu kwa sababu ndani yake sio kemikali.
Na unanyunyiza vipi?
Ni kunyunyizia tu kwa matawi. Utatumia ile bomba ile watu wanaita knapsack, nyunyiza kwa matawi yako. Na hiyo shida ya wadudu itakuondokea.
Weka gramu 10 za Halt kwenye bomba au knapsack, changanya na lita 20 za maji na nyunyizia. Tumia Halt kabla wadudu kuvamia kabeji.
Nitakupea suluhu nyingine ambayo tunaita Nimbecidine. Dawa hii ni mwarobaini. Inafanya kazi njia tano. Ya kwanza, ukinyunyizia kwa matawi, hakuna mdudu ambaye atataka kwenda kukula majani hayo. Hiyo kwa kimombo tunasema repellent. Njia nyingine ambayo hii dawa inakusaidia, huyo mdudu hatapendelea kutaga mayai yake pale. Ule mdudu ambaye utanyunyizia anakuwa kitu tunaita sterile, yani hatagi mayai tena. Sawa sawa. Hiyo ni njia nyingine ambayo hii dawa inakusaidia. Nyingine ni kwamba wakati umenyunyizia hii dawa, huyo mdudu hataweza kutoka kwa kiwango cha mayai kwenda kiwavi ama katapila. Utaona ule mdudu amekufa.
Weka gramu 60 za Nimbecidine kwenye bomba au knapsack. Changanya na lita 20 za maji na nyunyizia. Tumia Nimbecidine kama tayari kuna wadudu kwenye kabeji zako.
Unaweza tumia hizi madawa zikiwa zote mbili uchanganye.
Unaweza changanya dawa hizo. Ni vizuri kujua kwamba wakati pia unatumia Halt, kwa sababu ni bakteria, inaua baada ya masaa 72. Siku tatu hizo. Utaona ule mdudu amekufa. Sawa sawa. Kwa hivyo ni vizuri kuzuia kabla damage haijafanyika. Ndio.
Atauzaje bidhaa zake kama ziko na dawa?
Dawa hizi, hii ni ya biolojia. Na hiyo hii tunaita ni organic. Imetolewa kwa mmea mwingine. Hii dawa wakati umenyunyizia, kesho yake unaweza tumia. Bora tu uoshe bidhaa hizo upeleke sokoni, ama wewe pia kutumia. Si lazima kila kitu itaenda sokoni. Ndio.
Lakini nataka kujua nini kinachofanya Halt na Nimbecidine kuwa chaguo zuri kwa ajili ya wakulima kutaka kuua diamond bark moth na cabbage fly kulinganisha na viwadudu vingine. Wakulima wamekuwa wakitumia bidhaa zingine, mbona watumie Osho?
Yeah, Milka, ni vizuri kujua kwamba wadudu hawa wa cabbage sawfly na diamond bark moth nilisema wamezoea kuzoea dawa ile nyingine ile ya kawaida ni kwa haraka sana. Kwa hivyo utakuta hasara unaenda kwa sababu ya kurudia kupiga dawa kila mara kila mara. Ni vizuri ukuwe na hizi dawa organic na ambazo na zingine ni biological, kwa sababu mdudu yule hataweza kujua ile dawa. Kwa sababu kwanza hii ni bakteria, ya pili hii ni kemikali imetokana kwa mmea mwingine. Sawa sawa. Ndio.
Imenisaidia sana.
Tumejifunza jinsi ya kuwalisha na pia usimamizi mzuri wa nguruwe.
Tumejifunza jinsi ambavyo wadudu waharibifu husumbua kabeji.
Lakini katika shamba hili, Milka ndiye mtaalamu haswa.
Ndiposa tumemuuliza Milka atupatie mawaidha yake kuu kuhusu ukulima.
Kwa shamba langu niko na mimea tofauti tofauti. Mwezi huu huwa nafuna nyanya, ingine nafuna maharagwe namna hiyo. Kila mwaka mi huwa napata chakula cha familia yangu na pesa mfukoni mwaka mzima.
Milka ni mwerevu. Kwanza amehakikisha kwamba ako na chakula mwaka mzima na pia pesa kidogo kwenye mfuko.
Haya basi.
Baada ya muda mfupi,
Fuga ng'ombe wenye afya na wasio na wadudu
na kuboresha afya ya udongo. Karibu tena
kwenye Shamba Shape Up.
Tuko Karatina na tumewatembelea Milka na David.
Tumeona jinsi ya kuboresha nguruwe wako
na kuhudumia kabeji,
lakini pia tunataka kujua kuhusu wadudu wanaovamia ng'ombe
na mbolea kwa ajili ya maharage.
Haya basi, bila kupoteza wakati wowote,
twende kazi.
Hapo awali, leo Karo alisaidia Milka kutatua tatizo la wadudu wanaoshambulia kabeji zake. Sasa nina tatizo sawa na hilo, lakini ni kwenye ng'ombe. Hivyo nimemwomba Steve, mtaalam kutoka Coopers, kuja na kutusaidia. Sasa Bwana David, nataka kukuuliza, ng'ombe wako washaivamiwa na wadudu waharibifu kama kupe, inzi?
Kweli nimeona ni wengi, hasa kupe huwa wananisumbua kila wakati.
Nimeangalia zizi na kwa kusema ukweli kuna mambo ambayo nimeyaona. Kitu ya kwanza, unaangalia unakuta kuna mchanga mahali ng'ombe analala. Hii ni mazingira mzuri sana ya hawa wadudu ambao tunaongea kuhusu, wale ambao ni kupe, wale ambao ni chawa, ndio wanajificha kwenye sakafu ambayo iko na mchanga. Nimeona kuna kinyesi ya wanyama wengi sana. Kwa hivyo kukiwa na kinyesi ya ng'ombe, inzi wanakuwa wengi na wanashambulia ng'ombe. Na kwa sasa huyu ng'ombe ambayo tuko naye hapa, tukiangalia vizuri, ako na kupe ambayo tunawaona, hata tunaweza washika hivi, na hao ndio kupe.
Haya basi, kuna tiba yoyote kuhusu hawa wadudu ambao tunaona kwa macho yetu?
Kuna njia za kuzuia hawa wadudu wa uharibifu ambao tunaongea kuhusu inzi, tunaongea kuhusu chawa na tunaongea kuhusu kupe, na jinsi ya kuwazuia kwa kutumia dawa ambayo spesheli imetengenezwa kwa sababu ya kuwamaliza. Kuna dawa ambayo inaitwa Triatix, na hii dawa ni ya kunyunyizia hawa ng'ombe. Unafaa kuangalia mambo kadhaa wakati unaenda kuitumia. Kitu ya kwanza unafaa kuangalia ni ng'ombe wangapi ambao uko nao, kwa sababu ni vizuri ujue kama uko na ng'ombe watatu unahitaji dawa kiasi gani. Ya pili, ni vizuri uzingatie kuwa ng'ombe anafaa kunyunyiziwa kila wiki baada ya kila wiki. Na tena wakati unanyunyizia ng'ombe, hakikisha Bwana David umenyunyizia ng'ombe wako dawa asubuhi na mapema kabla hawa ng'ombe waende ama wapate lishe.
Kutibu ng'ombe moja kwa Triatix, changanya mililita 10 za Triatix kwenye lita 5 za maji. Kwa ng'ombe mkubwa, tumia josho ya lita 10 kupata mwili wote. Lakini je, hii itafaa kwa muda mrefu?
Ningetaka Bwana David ujue kuwa kuna wakati hawa kupe wanazoeanga dawa moja. Unakuta umenyunyizia huyu ng'ombe na hawa kupe hawatoki. Unafaa ufikirie jinsi ya kubadilisha ile dawa. Na kwa kubadilisha Triatix unatumia dawa ingine inaitwa Grenade.
Kutibu ng'ombe moja kwa Grenade, changanya mililita 5 na lita 5 za maji na badilisha badilisha kwa kupokezana kati ya Triatix na Grenade, kuepuka usugu na kufukuza vimelea vya nje mbali. Haya basi, tuzungumzie kuhusu wale wadudu ambao hatuwezi kuwaona kwa macho yetu.
Tunawaita minyoo. Ukiangalia kwa buku hapa hawezi ona kuwa kuna minyoo vizuri, lakini kuna dalili ambazo tunaangalianga ambazo zitatuonyesha kuwa ng'ombe ako na minyoo.
Dalili ni pamoja na kudondoka kwa manyoya, manyoya chakavu, rangi isiyong'aa na macho yenye majimaji. Basi ungependekeza mkulima atumie dawa gani?
Ni vizuri na ningependekeza, kitu ya kwanza unaangalia kama anakamuliwa. Na nikiangalia ng'ombe wa David tuko na wawili ambao wanakamuliwa. Tutawapatia dawa ambayo inaitwa Nilzan. Na kwa hivyo uzingatie hivi, dawa ya Nilzan inapewa asubuhi na mapema. Kwanza ulikamua huyu ng'ombe, alafu ukapeleka maziwa ama ukakunywa maziwa, upatie dawa. Ukipatia unazingatia masaa 24 bila kunywa maziwa. Kwa hivyo ni kumaanisha ukipatia Nilzan asubuhi, jioni hautakunywa maziwa. Hiyo maziwa unaweza mwaga ama kama uko na ndama anaweza kunywa. Na kwa hivyo ukitumia Nilzan, maziwa ambayo utakamua siku ambayo inafuata asubuhi, hiyo ni maziwa ni mzuri ukunywe ama upeleke kwa dairy.
Kujua uzito wa ng'ombe wako, tumia mkanda wa uzito. Weka mkanda chini ya ng'ombe, nyuma tu ya miguu ya mbele. Zungusha mkanda na soma nambari kwa upande wa nje. Tumia nusu mililita ya Nilzan Plus kwa kilo ya uzito wa mwili na robo mililita ya Nilzan Super kwa kilo ya uzito wa mwili. Kama ng'ombe maziwa asubuhi, kisha peana Nilzan Plus kutibu ng'ombe minyoo. Siku mzima maziwa hayafai kutumiwa na binadamu, lakini asubuhi inayofuata unaweza kukama ng'ombe na kutumia maziwa bila matatizo. Ondoa minyoo katika ng'ombe wako kila miezi 3. Ng'ombe mwenye kutarajia ndama Hapewi dawa za minyoo miezi 3 baada ya kupewa mbegu na miezi 3 ya mwisho kabla ya kuzaa. Muda wa timu yetu ya Shamba Shape Up kufanya kazi. Hatua ya kwanza ya kuweka ng'ombe wasio na wadudu ni kusafisha na kukausha banda la ng'ombe. Karibuni David atazawadiwa kifedha kwa kazi yetu nzuri ya leo. Karibuni atapata maziwa mengi ya kuuza ambayo yatalipia madawa na kuacha faida.
Mtaalamu wetu wa mwisho siku ya leo ni Chris kutoka Mavuno Fertilizers. Amekuja kusaidia maharage ya Milka. Udongo wa Milka unaonekana mzuri sana. Nashangaa, kivipi kutumia mbolea kama Mavuno kunaweza kusaidia?
Lazima kuna kitu unafanya chenye kinafanya maharagwe yako ionekane kuwa na afya bora.
Vile unaona maharagwe yangu ikiwa namna hii, ni vile mi huwa nafanyaga crop rotation kwa shamba.
Unabadilisha.
Nabadilisha, huwa nabadilisha, nageuza geuza.
Nageuza geuza.
Na nilikuwa nimepanda tayari na mbolea, na ndio maana unaona zinakaa kaa hivi.
Hiyo ni muhimu sana. Hapo unafanya vizuri. Wakati ambapo unatumia mbolea kwa shamba, kuna mabaki ya madini yanabaki, na huo mmea mwingine wa hiyo msimu unaofuata unaweza kuwa unatumia hayo madini. Na ndio maana unaona maharagwe yako iko na afya sana. Hapo nakupea hongera.
Asante. Asante.
Ila tu chenye ningetaka kukuuliza, je, mbona ukapanda mahindi pamoja na maharagwe?
Nilipanda juu maana shamba yangu ni kidogo, na nikaonelea nikipanda nitafaidika.
Hapo unafanya vizuri. Ingawa kuna kosa moja nimeona, wakati unapopanda na umeamua kuchanganya mimea, lazima uangalie sana mianya unaobakisha katikati ya mimea. Hapo utaweza kuwa na mimea yote miwili, mahindi na maharagwe yako itaweza kuwa iko na afya nzuri.
Nzuri, Okay.
Lakini sasa kuna kile tunaita mashindano ya madini.
Okay, kwa shamba langu nilikuwa natumia fertilizer ya DAP. Na kila wakati huwa natumia hiyo. Sasa nielezee kama nafanya mbaya ama naweza tumia fertilizer ingine.
Ningependa kuelezea DAP haswa ni fertilizer ambayo imesaidia sana, lakini iko na shida moja kubwa sana. DAP huwa inafanya udongo uwe na asidi. Na hiyo inaweza kufungia madini mengine kwa mmea. So ukitumia DAP kwa muda mrefu, utapata mavuno yako yanazidi kudorora ama kupungua. So unafaa uwe unatumia fertilizer ambayo haiongezi asidi kwa shamba. So unapotumia hizo fertilizer utaweza kusaidia udongo wako kutoa yale madini ambayo yameshikiliwa na udongo juu ile asidi iliyowekwa na DAP. Mavuno tuko aina tofauti za fertilizer ambazo zinalingana na mimea ambayo unapanda kwa shamba lako. Kuna mbolea ya maharagwe, kuna mbolea za aina nyingi, na mbolea zote za Mavuno huwa haziongezi asidi. Akienda kwa duka aende aitishe mavuno ya maharagwe ama mavuno ya beans.
Maharagwe.
Hapo utapewa mavuno ambayo ni speciali kwa mmea wa maharagwe. Unapata mmea wako unapata afya nzuri sababu uko na madini mengi ambayo yanahitajika na maharagwe.
Kuhudumia aina tofauti za mazao na aina tofauti za udongo, Mavuno wana mbolea maalum, kila mmojawapo ikiwa na mchanganyiko wa kipekee wa virutubisho ulioundwa maalum ili kufaidisha zao lililolengwa. Kuna Mavuno kwa ajili ya mahindi, kuna Mavuno kwa ajili ya maharage, chai, kahawa, viazi, mpunga, ndizi, matunda, mboga mboga, miwa, ngano na shayiri. Wakati unanunua Mavuno, angalia nyuma ya mfuko kwa ajili ya jina ya mbolea unayohitaji.
Kuna kiazi ambacho ni kidogo, naweza nunua kwa duka ama ni kilo tu ile 50.
Mbolea za Mavuno huwa zimetengenezwa kwa maslahi ya mkulima wa nyanja ya chini, mkulima wa kawaida, kulingana na kiwango cha shamba na pia mfuko wako.
Mbolea ya Mavuno inapatikana katika ujazo au mifuko tofauti aina 5: kilo 1, kilo 10, kilo 12.5, kilo 25 na kilo 50. Na zinapatikana popote.
Hizi mbolea zinapatikana kwa maduka yoyote yale ya wakulima ama agro dealer shops.
Naam.
Kwa hivyo nikienda kwa duka niulize mavuno ya maharagwe.
Mbolea ya mavuno hutoa uwiano wa virutubisho kwa ajili ya maharagwe, kuhakikisha ukuaji mahiri na wa afya na mavuno mengi. Na muhimu kabisa, haiharibu udongo.
Vizuri, banda la ng'ombe limekamilika. Shukurani kwa timu yetu ya Shamba Shape Up. Hivyo nilifikiria kusaidia kukamilisha vitu kwa kufanya unyunyuziaji. Hakuna kupe tena kwenye ng'ombe wa David, na Karo amekuwa akimsaidia mtaalamu wetu wa Coopers kupeana dawa za minyoo. Karo, ehe, kabisa kabisa.
Tony, kazi imekwisha? David?
Yes.
Yes, na Milka.
Yes.
Kazi kwisha.
Shamba Shape Up wanafanya kazi nzuri sana kwa maana wanatufunza mengi sana. Zizi ni nzuri sana, kwanza yapendeza sana.
Shape Up iko sawa. Nimesoma mengi kutoka kwa Shape Up.
Kwa hivyo
Tuelekee kwenye shamba nyingine. Tuonane.
Coopers wanajivunia kushirikiana na Shamba Shape Up. Kwa karne moja, Coopers wamesaidia wakulima na bidhaa bora kwa mifugo yenye afya na mazao mengi. Tumia mbegu ya CRV kuboresha ng'ombe wako kwa mapato tele. Hakuna wengine kama hao, ni mabingwa.